Ombi hilo limetolewa na afisa mdhamini huyo huko afisini kwake Chake Chake Pemba, wakati akikabidhi fedha hizo kwa wajasiriamali waliobahatika kupewa mikopo huo.
Wito wangu kwenu, kwa nyinyi ambao tutawapa mikopo hii, tafadhalini tunawaomba mikopo ikatumike kwa shughuli ambazo tumeziombea na si vinginevyo. Hilo ni ombi letu kwenu. Hapa ndio itawawezesha nyinyi ule urahisi wa kurejesha ile mikopo kwa haraka.
Aidha, afisa mdhamini huyo amesema Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ina adhima nzuri ya kuwaondolea wananchi wake umaskini na ndio maana ikaamua kuwapa mikopo kwa wajasiriamali.
Serikali ina lengo zuri na azma nzuri ya kuwakwamua watu kiuchumi, kuwatoa katika umaskini, lakini tuwape zile taratibu zinavyofaa, tusikae tukaropoka tu tukawatia watu maneno ambayo si mazuri, wakaona kama vile serikali haiwajali na haitaki kuwatendea mambo mazuri, lakini tunakwenda kwa utaratibu. Umekopa, rudisha mkopo, apate mtu mwingine akope naye afanye shughuli nyingine za maendeleo.
Akitoa shukrani kwa niaba ya wajasiriamali wenzake, ndugu Rajab Hassan Rajab kutoka Mkombozi SACCOS amesema anashukuru serikali kuwapa mikopo hiyo ili kuondokana na ugumu wa maisha.
Shukurani kwa niaba ya wajasiriamali wenzangu, na shukurani hii ni kutokana na hii mikopo ambayo tayari ishaonekana hapa kwamba imetoka. Hii ni dalili njema kwa kweli.
Naye mwanasheria kutoka Wizara ya Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto Pemba, ndugu Shame Farhani Hamis amewataka wajasiriamali hao kurejesha kwa wakati mikopo yao ili wengine waweze kufaidika. Jumla ya shilingi milioni 44 zimekabidhiwa kwa wajasiriamali waliobahatika kupata mikopo hiyo. Nikiripoti kutoka hapa wilaya Chake Chake, naitwa Joha Shaban.